Tunakutana tena katika uchambuzi wa soka na tukiangazia katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, haswa tukiangalia zaidi kwa mwakilishi pekee anayewakilisha Tanzania ama Afrika Mashariki, klabu ya Young Africa ambao siku ya jana usiku walikuwa pale katika jiji la Algiers nchini Algeria, wakipambana na timu wenyeji wao MC Alger katika mchezo wa pili wa kundi A wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni katika uwanja wa Julai 5 ambapo usiku wa jana kulikuwa na shughuli ama kimbembe baina ya timu hizo mbili kutoka katika mataifa mawili tofauti, moja likiwa linatoka kaskazini mwa Afrika lakini lingine likiwa linatoka mashariki mwa Afrika, na maanisha Tanzania, katika ardhi ya nchi ambayo inaongozwa na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini kama wengi ni matarajio yao, walitarajia kwamba pengine Yanga inaweza ikafanya turning point, lakini imekuwa ni tofauti na matarajio ya wengi, ikiwa ni katika mchezo wao wa pili wanaambulia kipigo cha magoli 2-0 chini ya kocha wao mpya Sead Ramovic ambaye ni raia wa Ujerumani, wanamuita German Machine. Lakini haikuwa siku nzuri sana kwa wananchi na haikumalizika vizuri kwa wananchi, kwani siku ya jana tena wanaangukia pua na kupoteza kwa kufungwa magoli 2-0, hivyo kuendelea kusalia kule mkiani mwa kundi A, wakiwa hawana alama yoyote, huku wakiwa wanadaiwa magoli 4 baada ya kufungwa magoli 2 hivyo hivyo katika mchezo wa kwanza jijini Dar es Salaam dhidi ya Al Hilal ya kutoka pale nchini Sudani. Na imekuwa tofauti na pengine ikanyong'onyeza harakati za Yanga kuhakikisha kwamba wanafuzu kwa ajili ya hatua ya robo fainali. Matumaini yao yanakuwa madogo siku baada ya siku baada ya kupoteza tena katika mchezo wa siku ya jana dhidi ya MC Alger. Ni kipindi cha kwanza ambacho tunaweza kusema kwamba Yanga waliingia wakiwa na approach ya kujilinda na waliweza kufanikiwa hilo kuhakikisha kwamba dakika 45 zinakamilika pasipo kuruhusu goli, na huku pia timu ya MC Alger wakiwa hawakufanikiwa kupiga shuti lililolenga goli, wakipiga mashuti 7 ambayo yote yalikuwa yameelekea nje ya goli. Lakini ni katika kipindi hiki cha kwanza ambapo Yanga walikuwa na nidhamu kubwa sana ya kuzuia, lakini kwa kushambulia kwa kushtukiza pia. Bahati mbaya na wao pia kufanikiwa kupiga shoot on target. Kingine ambacho tunaweza kusema kwamba kilikuwa ni bahati kwa upande wa Yanga ni tukio moja kati ya matukio ambayo yamekuwa gumzo sana mitandaoni. Ni tukio la kiungo raia wa Kenya Duke Abuya kuweza kumfanyia foul Meziane katika eneo la hatari, na ukiangalia kwa umakini tukio lile lilipaswa kuwa pigo la penalty, lakini mwamuzi ni kama hakufanikiwa kuona vizuri tukio lile. Mwamuzi raia wa Ghana Daniel hakufanikiwa kuliona vizuri, na vile vile tukumbuke katika hatua hii ya makundi matumizi ya video assistance referee VAR hayajaanza kutumika. Kwa hiyo ilikuwa ni nafuu kwa upande wa Yanga, kwani pengine MC Alger wangepata goli la mapema, pengine ingewavuruga zaidi Yanga na plani ambayo wamekuja nayo mwalimu Sead Ramovic pengine ingevurugika. Lakini tuangalie ni wapi hasa ambapo Yanga walifeli kipindi cha pili. Baada ya kuingia kipindi cha pili ni kama rhythm ya mchezo ilibadilika kwa upande wa wenyeji ambao ni MC Alger. Walijitahidi sana kusukuma mashambulizi ya nguvu kuelekea langoni mwa Yanga, na kuna saves kadhaa ambazo zilifanywa na Djigui Diarra, ikiwemo saves ambayo ilipigwa, shuti lilipigwa na Meziane, lakini Djigui Diarra akalikataa kwa mikono yake, mwisho akaudaka ule mpira vizuri. Lakini pia kuna save nyingine ambayo Djigui Diarra aliifanya. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani kwamba backline ya Yanga sasa ilianza kushake ikiongozwa na kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini sambamba kabisa na Ibrahim Abdullah Bacca. Nickson Kibabage pengine alipata wakati mgumu sana hasa kipindi cha pili, kutokana na winga msumbufu Meziane kuwa anapita sana katika eneo lake na kupiga cross na wakati mwingine hata kupiga mipira ya direct kuelekea kwa Djigui Diarra. Kumbuka kuna mwingine ambao ulipiga side net, ilikuwa ni hatari nyingine.
Kwa hiyo kwa upande wa Yanga kipindi cha pili ni kama vile MC Alger walikuja kujua password ni wapi hasa ambapo wanapaswa kupita, ndipo wakasababisha kupata wao shoots on target kadhaa kabla ya kupata goli. Na pengine naweza kusema kuna makosa ya kiuchezaji ambayo yalikuwa yakijitokeza mara kadhaa kwa wachezaji wa Yanga. Tunaweza kusema ni concentration wakati mwingine. Duke Abuya alikuwa na kiwango kizuri sana kipindi cha kwanza, lakini alikuwa na makosa madogo madogo ambayo pengine watu wengi walikuwa wanatazama kwamba pengine mwalimu Sead Ramovic anaweza akafanya mabadiliko ya mapema kwa kumtoa Duke Abuya na kumuingiza mtu kama Jonas Mkude, lakini halikutokea hilo. Duke Abuya alikuwa akipoteza baadhi ya pass ambazo wakati mwingine wakuta timu yake inataka kuanzisha shambulizi, yeye ana delay na mpira na mwisho wa siku wapinzani wanakuja kuupokonya au wanatoa pasi sehemu ambayo sio sahihi. Na ilitokea hata kipindi cha kwanza ambapo Stephane Aziz Ki kuna wakati alipewa pasi akakaa nayo muda mrefu kidogo, akapitiwa na mshambuliaji namba 9 wa MC Alger ambaye hata hivyo alipiga shuti ambalo halikulenga lango, lilipaa juu kidogo ya lango, lakini pengine ile ilikuwa ni hatari nyingine na ilikuwa ni wake up call kwa wachezaji wa Yanga kwamba wanapopata mpira wanapaswa kuuachia kwa haraka kwenye njia ili waweze kutengeneza shape nzuri ama muundo mzuri wa kushambulia kwa tahadhari. Lakini kuna mara kadhaa walikuwa wakipokonywa mipira miguuni, unaona kabisa kwamba mchezaji concentration imepungua. Na wakati mwingine walikuwa wakitoa pasi, kuna diagonal pass ambayo ilipigwa na mchezaji Maxi Nzengeli, mpira ukatoka nje moja kwa moja. Lakini pia kuna wakati mwingine Pacome Zouzoua alipiga pasi ya diagonal, lakini ikakutwa inatoka nyuma ya mchezaji mwenzake. Na kuna wakati pia Bakari Nondo Mwamnyeto alirudisha pasi ambayo haikuwa direct kwa Diarra, ilikuwa inatoka nje na Diarra kalazimika kuupiga mpira ule na ukatoka nje ukawa ni wa kurusha. Kwa hiyo unaweza kuona kuna mawasiliano fulani yalikuwa yanakosekana kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kuna kazi ya ziada ambayo kocha Sead Ramovic anapaswa kuifanya zaidi katika kikosi chake, kuhakikisha kwamba wanarejea mchezoni. Hiyo ni kabla ya kupatikana kwa goli, lakini tunaona goli linakuja kupatikana linafungwa na nahodha Ayub, na hii ni baada ya mpira wa kutenga. Ukiangalia vizuri ile set pieces, Ayub anaruka mbele ya Ibrahim Abdullah Bacca, anaudash mpira ule, mpira unakwenda mbali kabisa kwenye far post ambapo Djigui Diarra anashindwa kuukuta. Lakini ukiangalia ni kwamba backline ya Yanga ilimruhusu Ayub kuweza kuruka mbele yao. Kwa hiyo unajua kwa vyovyote vile unapogusa mpira unapoteza direction, na unapokuwa wa kwanza kuugusa, obviously huyu wa nyuma hawezi kugusa. Kwa hiyo kuna kitu kingine ambacho wachezaji wetu wanapaswa kujifunza haswa katika kulinda set pieces. Timu zote ambazo zinatoka ukanda wa UNAF ama ukanda wa kaskazini, inamaanisha Misri, Tunisia, Morocco, lakini pia Algeria, wamekuwa ni wazuri sana haswa wanapotumia mipira ya kutenga ama mipira iliyokufa set pieces, kona na hata foul, wamekuwa wako wazuri sana kwenye kuzitumia. Lakini tunaangalia Yanga kuna wakati fulani walikaribia pengine kuweza kupata goli. Kuna wakati walipiga counter attack katika wing ya kushoto na Musonda, Kennedy Musonda akaweka mpira ndani kama Majalo, lakini Clatous Chota Chama kwa bahati mbaya akapishana na ule mpira, lakini shambulizi likawa bado halijafa. Clatous Chota Chama akarudishiwa mpira ule akiwa ndani ya box, akazunguka vizuri, akadash, akaachia 1-2, akaekewa kwenye njia, aliupiga ule mpira lakini beki alifanikiwa kublock. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna namna fulani pengine ingepatikana lile goli lingerudisha uhai kwenye kikosi cha Yanga, lakini haikuweza kupatikana nafasi kwa sababu Waarabu walikuwa makini katika kulinda nafasi zao. Lakini kuna wakati kuna shambulizi ambalo lilipigwa langoni mwa Yanga, Djigui Diarra akatoka kwa ajili ya kwenda kuokoa ule mpira, akafanikiwa kuuondosha, lakini bahati mbaya ukanaswa na mpinzani. Pengine kama wapinzani wangekuwa makini, kiungo yule wa MC Alger angekuwa makini, angeweza kufunga goli lingine la pili kabla ya lile goli la mwisho ambalo lilifungwa dakika ya 94. Alipiga ule mpira kwa uharaka, maana aligundua Djigui Diarra hayuko golini, lakini ule mpira ukapaa juu ya lango. Kwa hiyo unaweza kuona kuna concentration pia Djigui Diarra amekwenda ametoka nje ya zoni yake kwa umbali mrefu. Kwa nini anakwenda kuupiga mpira katika eneo ambalo hana uhakika kama mchezaji mwenzake atakwenda kuukuta mpira, na badala yake mpira unapokonywa na timu pinzani wanaleta shambulizi kwenye goli. Pengine ingekuwa nafuu kama Diarra angeutoa ule mpira nje au angefanya vyovyote vile tofauti na alichokifanya kwa wakati ule. Tunasema tu ni bahati Mungu kwamba ule mpira ukuelekea golini. Lakini tunaangalia namna ambavyo goli la pili linapatikana. Ni concentration inakosekana, lakini pia ni uharaka wa Djigui Diarra kutoka katika zoni yake kwenda kuclear mpira ambao kiuhalisia ni kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa ana uwezo wa kuwini ama kubato pamoja na ule mchezaji wa MC Alger, lakini Djigui Diarra anatoka kwenye eneo lake akiwa hana timing nzuri, mchezaji wa MC Alger anaudash ule mpira unaelekea, unampita Djigui Diarra, unaelekea golini, anakwenda kuhakikisha tu kwamba mpira ule unaingia ndani ya wavu, na linakuwa ni goli la pili ambalo pengine linaweza likaja likawaathiri hata huko mbeleni, kwa sababu unaona unafungwa kwa magoli 2-0. Hata inapokuja kutokea mmelingana alama na MC Alger, alafu nyinyi labda nyumbani mkashinda goli 1-0, inapokuja kuangaliwa head to head wanaangalia ni timu gani ambayo ilipata matokeo ambayo ni makubwa zaidi. Yanga wanamaliza mchezo huo ugenini pale katika jiji la Algiers, ambapo ni katika uwanja ambao wanakumbuka waliweza kufanya maajabu, lakini kwa bahati mbaya aggregate zikawasaliti dhidi ya USM Alger. Ni katika fainali ya CAF Confederation msimu 2022 2023, lakini kwa bahati mbaya goli la Jumaa Shabani Soja Bemba alikufanikiwa kuweza kuwasaidia Yanga kuwa machampioni wa CAF Confederation Cup. Lakini Yanga wanala kujiuliza, watarejea nyumbani kisha watakwenda Lubumbashi kukabiliana na TP Mazembe Englebert katika mchezo wa tatu wa kundi A. Na hapa pengine ikawa ni turning point ama ikawa ndo sehemu ya safari ya bye bye. Kama Yanga watafanikiwa kupata matokeo yoyote, yawe ya sare au ya ushindi, pengine itakuwa ni turning point kwa upande wao. Lakini kama watapoteza pia katika mchezo huo wa Lubumbashi, pengine ikawa ni safari ya bye bye, kwa sababu kumbuka katika mchezo wa kwanza ambao wamecheza nyumbani watakuwa wamesalia na michezo miwili ya nyumbani, ambapo ni wa TP Mazembe ambao wanakwenda kupinduka nao, lakini pia wakiwasubiria pia MC Alger kabla ya kwenda kuwakabili Al Hilali ambao wao wanatumia uwanja wa kule Mauritania, ambapo ndo kama kwao kwa sasa hivi, maana wanacheza ligi ama wanashiriki ligi ya Mauritania baada ya ligi ya kule kwao Sudan kutokuwa haiendelee kutokana na machafuko ambayo yanaendelea katika nchi ya Sudan. Kwa hiyo Yanga wanapoteza mchezo wa pili, wanapoteza alama nyingine tatu katika mchezo dhidi ya MC Alger. Na sasa wanala kujiuliza, Sead Ramovic ni mchezo wake wa tatu, ameshinda mchezo mmoja, amefungwa michezo miwili, amefungwa magoli 4 huku yeye akiwa amefunga magoli 2. Ni sehemu ya kujiuliza, na uongozi pia ujiulize, je, ulikuwa ni wakati sahihi wa kumuingiza kocha mpya na kumwacha Miguel Gamondi, au ulikuwa ni wakati ambao wa kurekebisha baadhi ya vitu vidogo ambavyo vinaonekana katika kikosi? Kwa hiyo ni kitu ambacho unapaswa kujiuliza. Na usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu Rinyo Update TV kwa ajili ya taarifa nyinginezo na uchambuzi murwa kabisa wa kimichezo.